Ni
Hai.
Una uhakika ni yeye?
Ngolo.
Unaamini uchawi upo? Hapa nazungumzia uchungaji au nazungumzia sheria za nyumbani kwangu?
Mchungaji mchawi.
Pole sana, unapitia nyakati ngumu kwenye maisha yako, lakini nimefika muda sahihi, utapona. Nilitumwa kwenda kusini, lakini njia yangu imekuwa na mikasa sana. Aya, acha nikusaidie.
Amka. Amka. Somea, amka.
Kijana, ninafahamu kuwa wewe si kipofu, wala usijisumbue. Leo ni siku ya tatu tunaonana, si kwa bahati mbaya, ni kwa kusudi la Mwenyezi Mungu.
Ina maana nyie watoto, mimi niwe naamka asubuhi na mapema nakuta nyie hampo, si ndio? Ulikuwa umeenda wapi?
Mama mdogo, mimi nilikuwa nimeenda kupata nguo yangu kwa fundi.
Yaani mimi nawatafuta mnifulie nguo zangu siwaoni. Au mmechoka kukaa humu ndani? Mnataka niwafukuze? Mkaishi huko kwa mama yenu Woman, si ndio? Mnanichukulia mimi mnaniweza?
No. Amna mama mdogo.
Au nyie siku hizi ndo mama mjengo humu? Nyumba ya kwenu siku hizi mmeimiliki? Alafu mimi naongea. Haya, huyo mshenzi mwenzao yuko wapi? Nakuuliza.
Leo nimevurugwa. Kuweni makini. Sasa subiri na huyo mwenzio waje, atanikoma leo.
Lakini mama mdogo, mimi sina makosa. Chiriku ndo alisema twende, na nilivyomwambia tusiende, akaniambia wewe hauna cha kutufanya.
Unasemaje wewe?
Ilikuwa kidogo tu gari likuue, lakini mimi nipo hapa kuhakikisha unakuwa salama, mnyonge wewe.
Asante sana. Naomba kujua wewe ni nani na kwa nini unafahamu kila kitu changu?
Baba yako si mtu mwema, wala usijaribu kumtafuta. Kijana, tafuta kazi ya kufanya na uachane na hii kazi, kwa sababu ni hatari sana kwako. Na kuhusu mimi, nadhani si muda sahihi wa kunifahamu, lakini siku tukionana tena nitakujibu maswali yako yote. Fumba macho, ukifumbua uende nyumbani, kwa sababu siku ya leo ni mbaya sana kwako. Umenielewa? Itumali kasha.
Amepita wapi? Nimesikia kama gari. Ni nani huyu? Mbona ananisaidia kila siku? Haya, acha nisubiri hiyo siku nikiona naye tena.
Kweli tena mama mdogo, Chiriku ndo amesema hivyo, wewe hauna cha kutufanya. Halafu sasa hivi ameenda huko kwa mwanamume wake bondeni.
Kwa hiyo Chiriku ana mwanaume. Hivi huyu binti ananitaka nini mimi? Kwanza ana kesi na mimi. Hajanijibu kuhusu macho yake kuwaka. Leo tena kaongeza jingine. Kumbe hanijui eh? Sawa. Nisamee binti yangu nzuri. Nimevurugwa ndio maana umenikuta na hasira. Wewe siwezi kurudia kukupiga. Ni binti yangu mwema. Lakini huyu Chiriku, subiri aje, atakiona cha moto.
Ila kasikio kanauma. Shavu kama linawaka moto yani. Lakini hiki kipigo siwezi kupigwa peke yangu. Ngoja Chiliku aje. Atajuta. Yaani nitamfanyia visa mpaka ahame hapa nyumbani. Sema Mandoga na makofi anawasha. Simpatie picha mwenzangu. Lakini mimi nitavumilia tu, maana posho ya umbea ni vielela vya chipsi.
Mungu, asante kwa pumzi yako ulionipa siku ya leo. Asante kwa afya, asante kwa uzima. Najikabidhi mikononi mwako mimi mwanao, nikiwa na mahitaji yangu binafsi. Asante Mungu kuwepo katika nyumba hii. Sio kwa mpango wangu bali kwa mpango wako Jehova. Naikabidhi familia hii mikononi mwako. Damu ya Yesu inene mema. Mungu Baba, ulisema tukiomba kwa jina la Yesu utatenda sawasawa na mapenzi yako. Ndiyo maana ulisema katika maandiko yako matakatifu, ombeni nanyi mtapewa, bisheni nanyi mtafunguliwa, tafuteni nanyi mtaona. Mungu Baba, naiombea familia hii. Kama kuna ila zozote za muovu Ibilisi, nazikataa katika jina la Yesu. Damu yako Yesu, damu yako Yesu inene mema katika nyumba hii. Damu yako Yesu, ni katika jina la Yesu Kristo nakataa mipango yote ya kuzimu, mipango yote ya kuzimu, mipango yote ya shetani, mikataba mibaya, roho chafu.
Acha.
Nazikataa katika jina la Yesu Kristo.
Acha.
Nazikataa katika jina la Yesu Kristo. Naikabidhi familia hii mikononi mwako. Damu ya Yesu inene mema. Mungu Baba, ulisema tukiomba kwa jina la Yesu utatenda sawasawa na mapenzi yako. Mungu Baba, sema na wanao wote tunaoishi katika nyumba hii. Tunayakabidhi maombi yetu mikononi mwako.
Mke wangu.
Jehova.
Mke wangu.
Ndio maana ulisema katika maandiko yako matakatifu, ombeni nanyi mtapewa, bisheni nanyi mtafunguliwa, tafuteni nanyi mtaona. Mungu Baba.
Mama mdogo jana alikuwa amedhamiria kuniunguza na maji ya moto, lakini nilipona. Sijui ni kwa sababu gani. Au yule kaka alikuja kunisaidia, mimi sikumuona. Mbona maisha yangu yamekuwa na changamoto sana. Mama mdogo ananichukia, dada naye amegeuka kuwa adui kwangu. Na kingine, dada ana siri kubwa kuhusu mchungaji. Hatasema kweli, sisi tukawa hatarini. Nifanye nini?
Kwa hiyo leo na siku njema sana eh?
Jana nilimwekea maji ya moto, lakini hakuungua. Inavyoonekana ana nguvu sana.
Njia pekee ya kumshinda, anza kwanza kuushinda moyo wake. Hataweza kusema ukweli kama utashindwa kumshinda.
Naomba njia ya kumshinda ili aseme siri yake.
Hizo dawa mbili, hiyo moja nyeusi ni ya chuki binafsi na hiyo moja ni ya hasira. Hiyo dawa ya chuki utaichoma sasa hivi kwenye hicho chungu. Kazi yake ni kuwagombanisha wao. Nazungumzia Chiriku na Ngolo. Ngolo akimchukia Chiriku, ni rahisi sana wewe kumshinda Chiriku. Hakikisha unaichoma yote. Naamini ukirudi nyumbani utakuta chuki imeongezeka kwa Ngolo. Chiriku anampenda sana dada yake. Sasa dada yake akimchukia, Chiriku hataruhusu hicho kitu, na hapo ndipo utapata upenyo wa kumshawishi kuwa unaweza kufanya dada yake asimchukie. Na maanisha utamfanya awe rafiki yako ili akupe siri ya nguvu zake. Umenielewa?
Ndiyo.
Aya, anza kuchoma. Utakuwa unarudia maneno nitakayokuambia.
Mwambie huyu aache kufanya anachokifanya.
Mume wangu, si upo kwenye maombi?
Nimekwambia mwambie aache.
Ya kuvunja na kubomoa.
Karen. We Karen. Karen.
Dada, unanikosea. Mimi nilikuwa kwenye maombi. Kwa nini unatisha maombi yangu?
Sikiliza, shemeji yako hayuko sawa. Amesema utafanya baadaye maombi.
Sawa. Lakini mimi sijapenda, sijapenda na sijapenda.
Mume wangu, wewe ni mchungaji. Sasa kwa nini unazuia maombi? Kwa sababu sioni kama anafanya kitu kibaya.
Mjinga kweli wewe. Hapa nazungumzia uchungaji au nazungumzia sheria za nyumbani kwangu? Sikiliza. Nimesema, nimemaliza. Ondoka kamwambie. Nikiona tena, wewe na huyo mdogo wako mtakuwa mnanitafuta la rohoni. Ondoka! Pumbavu mmoja wewe.
Maana kule nilikotoka mama muuza kanibless pombe za bure. Nimekuja tena huku maskani kwangu nakutana na fisi, mtoto mzuri kabisa. Sasa oya, leo nataka nizungumze moyo wangu. Mrembo, mimi nimekuelewa. Yaani mimi nataka nikufanye kuwa mama rafisi wa baa. Unaionaje hiyo?
Ondoka.
Ah, nisikilize mimi, ukiwa na mimi utakula maisha dunia nzima, kwa sababu una doni. Waga anabadilisha tu matisheti nini, na wewe utakuwa kama mimi, utang'aa mtoto mrembo. Hai!
Ondoka.
Ah, wewe njoo kwangu, utakula maisha, yaani hautateseka na shida ndogo ndogo. Unaona? Yaani iwa raha mstarehe. Ah.
Nimefanya nini? Au ni nini kimetokea?
Kuanzia sasa nataka Ngolo amchukie mdogo wake.
Kuanzia sasa nataka Ngolo amchukie mdogo wake.
Amchukie, amchukie zaidi ya chuki.
Amchukie, amchukie zaidi ya chuki ya kawaida.
Hiyo dawa iliyobaki ipake kwenye mikono yako kwa kutumia haya mafuta. Hakikisha ukirudi nyumbani ukimkuta Chiriku umguse kwa kutumia mikono yako. Kama kweli ana nguvu zitajionyesha, kwa sababu ukimshika atapata hasira, hataweza kujizuia. Lakini uwe makini, anaweza kukuzuru. Akishaamsha hasira zake Usitoke mpaka uone kama anaweza kujikontrol. Na hakikisha unavyofanya hayo Ngolo awepo, kwa sababu hatafanya madhara kama Ngolo atakuwepo. Ukishajua huo ukweli, basi fanya kazi yako. Nakupa hivi vyote kwa sababu Chiriku ndio ishara imesoma kuwa yeye anatakiwa kufa.
Nyumba yangu mbona inawaka moto? Umefuata nini nyumbani kwangu?
Nelson, naona moto unawaka kwenye moyo wako. Nimekuja na njia, ukiwa unasubiri kuushinda moyo wake. Mtafute mtoto wako wa kiume haraka, kisha umlete hapa ndani. Atakusaidia kukamilisha kazi ya kumshinda huyu binti. Ukichelewa utaumbuka, kwa sababu anaweza kuona kila kitu kinachoendelea humu ndani.
Ina maana anaweza kumwona na Nyamiti?
Tayari kashamuona, lakini haujachelewa. Hakikisha mlango wa Nyamiti unaweka ulinzi mzuri, na ufanye kila njia umpate huyo kijana, umlete hapa ndani. Kwa heri Nelson.
Kijana, kijana, umefikia wapi kwenye kazi yangu? Vipi, umempata mtoto wangu?
Mkuu, leo kutakuwa na majibu yote. Kijana nimefahamu ni wapi anapatikana, na leo naenda kumwinda.
Sawa, iwe leo, ni muhimu sana.
Sasa tumshinde kwanza, kisha tukimuua tutamfanya kuwa kijakazi wetu kwa sababu ya nguvu zake. Umenielewa?
Sawa, nimekuelewa.
Haya, paka ukimaliza uondoke.
Kweli shemeji, mimi leo sijapenda kunizuia kufanya maombi.
Samahani sana shemeji, kuna vitu vinanivuruga, ndio maana nakuwa hivi. Lakini shemeji, sio mbaya kama maombi utakuwa unakwenda kufanyia kanisani. Ukitaka kusali unamwomba dada yako funguo, unaenda huko, ni sehemu sahihi.
Shemeji, maombi ni sehemu yoyote, sio lazima kanisani. Kwanza mimi nikiwa naomba hapa nyumbani, nafukuza pepo wabaya na majini wabaya. Ninafanya nyumba kuwa na amani, pia imani inatawala kama utakavyo shemeji. Sasa hapo kosa langu ni lipi?
Uko sawa, lakini kwa sasa maombi huwa unaenda kanisani. Utaendelea na maombi yako siku nikiwa sawa.
Haya. Lakini shemeji, leo wakati nakunywa chai na dada, kuna binti alikuja akiwa analia akihitaji chakula, akidai wewe ni mjomba wake na una siku mbili hujampatia chakula. Na kibaya zaidi, dada alikuwa hamuoni, na alivyoondoka mpaka sasa sijamuona tena. Je, ni nani?
Hata kama dunia inazunguka, kwa nini nizungukie mimi peke yangu? Leo ni siku mbaya kwangu. Nimemwagiwa maji, nimenusurika kufa kwa kugongwa na gari. Lakini yule kaka amekuja kama nuru kwenye maisha yangu, kwenye matatizo anakuja kunisaidia.
Una uhakika ni yeye?
Ndio, 100%.
Basi sawa, tukafanya kazi.
Sawa.
Nifanye nini? Au nifanye kazi gani ili nikiepuke hichi kikombe? Ee Mwenyezi Mungu, nisaidie, uniangazie mwangaza wako.
Dada, mbona unanichukia? Nimekukosea nini? Mbona mwanzo tulikuwa tunaishi vizuri tu.
Lakini sasa hivi umebadilika. Au kwa sababu nilipokuzuia kusema siri ya kanisa ukakasirika?
Yaani wewe leo utaona. Kwanza nakuchukia. Nakuchukia. Hata sijui ni kwa nini. Ngoja aje mama mdogo akupige hayo mashavu yako. Kwanza mimi sina ndugu kama wewe.
Usiseme hivyo dada. Mimi ni mdogo wako.
We nikome. Mimi sio dada yako. Kwanza natamani hata mama mdogo akufukuze humu ndani. Haujui tu.
Mamjengo, umetoka kwa mwanaume wako, unaingia ndani mwako sasa. Na umerelax kabisa.
Mama mdogo, mimi sikuwa kwa mwanaume. Wala sina kabisa mwanaume.
Muongo. Ana mwanaume tena kule bondeni.
Dada, mimi nina mwanaume. Muogope Mungu. Mbona unanichonganisha na mama mdogo?
Anataka akuchonganishe. Anakuchonganisha nani? Alafu nina hasira na wewe tena.
Shemeji, itakuwa uliona vibaya. Hapa ndani naishi mimi na mke wangu tu. Hamna mtu mwingine naishi naye hapa. Sasa wewe itakuwa uliona vibaya. Hakuna mtu mwingine tunaishi naye hapa. Huenda wewe uliyemuona sijui ni nani. Lakini ukweli ni kwamba hapa ndani ninaishi mimi na dada yako.
Wakati nipo nyumbani, dada alinipigia simu akasema kuna msiba hapa nyumbani, na alidai amekufa mtoto dada yako na kifo chake kilikuwa cha kushtukiza. Au ni yeye shemeji, wachawi walimuua na sasa ameanza kuonekana.
Kwani wewe unaamini uchawi upo?
Ndiyo, upo. Lakini ili ushinde inatakiwa uwe na hofu ya Mungu na imani ya kweli.
Si kweli. Sawa. Nakuja sasa hivi. Shemeji, nimeitwa ofisini, kuna dharura. Tutaendelea baadaye na mazungumzo yetu.
Sawa shemeji.
Ngolo, ondoka hapa, sitaki kukuzuru. Niache na mama mdogo.
Ngolo, usiende. Kaa hapa hapa. Eti anataka kukuzuru. Tuone kama atakuzuru. Mshenzi kabisa huyu. Tena ngoja nimuongeze kofi.
Kwa nini? Kwa nini unanijaribu? Ngolo, nilikwambia uondoke. Kwa nini umebaki?
Mungu anakupa unachostahili, hakupi unachotaka. Yeah. Wamepewa vipawa watu, wamepewa vibali, wanatumia vibaya, amewateka mwovu mbaya. Wanatenda miujiza ya uongo, wanaishi maisha ya uongo, wanatoa ndugu zao kama hongo, waaminike na watu. Mchungaji mchawi, mchungaji, Siku za mwisho manabii wa uongo watatokea. Mungu tusaidie, Mungu tuokoe juu ya huyu shetani. Baba utuokoe, Mungu tusaidie, Mungu tuokoe juu ya huyu shetani. Utuokoe, oh, utuokoe. Mungu anakupa unachostahili, hakupi unachotaka. Yeah. Wamepewa vipawa watu, wamepewa vibali, wanatumia vibaya, amewateka mwovu mbaya. Wanatenda miujiza ya uongo, wanaishi maisha ya uongo, wanatoa ndugu zao kama hongo, waaminike na watu. Mchungaji mchawi,